Sana sana hizi manini za shule za NGOs. Za NGOs.
Zikileta vitu.
Zikiletanga vitu. Hata mimi nilisoma shule fulani ya NGOs kitambo ni kwa primary. Na iko nafika mahali penye saa hadi wazungu wanakam. Hadi shule hadi sasa class hamwendi class. Hiyo wiki mzima tu ninyi tu na wazungu, ni kucheza tu na wazungu. Juu sasa wenye wamekuja, wenye masponsor wamekuja. Sasa lazima mpatie attention.
True.
Sasa wewe kama mwanafunzi upate ile the right yako education.
Kweli.
Wewe sasa juu wazungu wamekam, sasa shughuli yote inafanyika ni ya wazungu.
Ni hao.
Mimi nasikufurahia.
Ilikuwa uchungu sana.
Ilikuwa clip ingine uchungu sana, lakini pia kama gava pia imefail. Unajua hivyo. Kwa vitu zingine kama food, gava inafaa ina provide watu hii food kwa kila chuo. Tutuachie mambo mingi ya ukoloni. Mjue ni kama bado tuko ukoloni.
Gava yetu pinche zimefail sababu hata simuona hapo juzi juzi wanajeshi hata wakuwa wanapata food.
Gava pia inafaa kuangalia pia masuala ya shule private schools. Juu shule private inakuwa na hizo mavisanga mingi.
Kweli.
Unajua shule public wanakuwa wameshughulikiwa, kama hii program mpya imetokea Sakaja, Tap to Eat.
Yeah, Tap to Eat.
Unapata watu wanakula kwa hiyo system. Lakini sasa si watu wote wanakula kwa hiyo system.
Kweli.
Kuna watu wengine wako private pale wamewachwa nyuma. Sasa unapata shule imekosa option. Inabidi jo mundi ya step in kwa chuo asaidie watu hii kwa food, alafu watu wanaabudu miungu.
Wanaabudu miungu.
So kama sasa country mimi nimeona ni kama hapo tumefail.
Unajua umaskini inaweza kufanya ufanye anything
Ndio sasa.
in the sake of kupata ile kitu hukuwa nayo. Unaona?
Ndio sasa.
Lazima tu utajipa ufanye kitu yote yenye huyo jamaa anadai. Yo, what's up, ni aje Nikolo hapa hivi, siku ingine tena tumekuja na Creative Television hapa hivi. Stories zinakujaga different, si ndio wale tu wapeleka na rada. Kuna vitu zingine zihufanyika zenye kuna watu wengine wajui. So ukikuja hapa hivi Creative Television manze, utasikia vitu most sana, si ndio Pinches?
Au sio?
Yeah man. So sijui wewe siku imekupelekaje msee?
Yeah, what's up my people? Kama kawaida ni Pinches za Sapa.
True that.
Na karibuni sana to another episode of the Creative Television Podcast.
Yeah man.
So kwenye bado haja subscribe, haja like, mwisho mitio bell manze. Alafu vitu zikuja mpya mpya na uko ndani.
Wana get.
Au sio?
Hawasahauliki, si ndio? Alafu nimekuwa nikitembea pale town nimeonaga magrafiti zimechorwa kwa wall, kwa mabarabara, Flosin Mauano. Ushai notice hiyo stuff inamaanishaga nini?
Flosin Mauano namngam, namjua.
Ni kijana fulani manzee au kuwa anapiga graffiti.
Anapiga graffiti, hata anapiga tattoo hapa kwa forehead.
Anakuwa ni hiyo Flosin Mauano ana representing ile kuna familia yao fulani ili deadingi kwa road accident. So akichoraga hivyo kuna anakuwaga na maana fulani. Yeah, so watu wasionage tu ati ni vitu zingine za Kiilluminati. Unajua vitu kaa hizo ukipataga zimechorwa kwa road ama zimechorwa mahali, mtu labda anafikiria gani vitu za kiajabu, Illuminati, unaona?
Vitu za kiajabu,
Lakini ile ni style tu yule kijana, kuna message anajaribu kupass kwa mtaa.
Ndio sasa. Si unajua ni graffiti pia.
True.
Na graffiti tuna graffiti ni art.
True.
So ni namna kujiexpress.
Yeah man.
Unajua ni kama for example wewe utoe bana, utaka ku create awareness kwa wasee fulani. For example utakuambia wasee abstain kwa kitu fulani ama mstop crime. So through hiyo pia kuchora graffiti mtaani, hata kwa masiti pia tunaonaga magraffiti zinachorwa kwa ukuta ni nini.
True, true.
Inaonga yao ina create awareness kwa wasee pia.
Kwa society.
Kwa kitu mbaya na kitu ya maana sana kwa society.
Yeah man.
Au sio?
So ni slogan tu jamaa.
Ni slogan tu hiyo jamaa ya Flosin Mauano. So Flosin Mauano, big up manze.
True.
Shughuli anafanya ni shughuli legit sana.
Ni shughuli legit sana. Yeah man. I think artist pia wanafai kupewa kazi wachore zile ma expressway bala kuweka ma flowers.
Bana.
Hizo flowers kuna time kama sahii manze unapataga zimekauka.
Zimekauka. Inafaa kama sisi kama Kenya kama cult. Unajua Kenya pia tuko na cult yetu sisi kama wa Kenya.
Kweli.
So inafaa hata kila pahali ukitembea una feel kama uko home.
True.
Si kila kitu tu iko tu ni kupaint na paintiwa tu. Zingine pia naangalia kupigwa graffiti.
Wachia vijana waji express pale.
Waji express pia talent yao, tuna talent yao pia. Vile unafanya kwa matatu unafanya kwa manganya, kwa manduthi pia zinafanya the same.
True. True.
Au sio?
Yeah man. Alafu sasa inakuaje man?
Vitu zimekuwa zikihappen hapa Kenya. Una imagine nikupeleke mtu chuo alafu unapata mtu wako ana worship idol.
Ni mbaya. Ni mbaya sana.
Ni mbaya. Kuna chuo fulani, kuna hivi video fulani sijui kama umeiona.
Nimeona ile chuo yenye watu wameletewa msaada na wanaambiwa lazima waabudu gods.
Lazima jua abudu idols na gods.
Ndio hizo msaada zikuwe zikiendelea kukam.
Ndio sasa.
Hiyo ni kitu mbaya. Hiyo ni kitu mbaya.
Ni kitu mimi niliona hiyo
Unajua Pinches, siku zote unajuaga kwa msee mwenye analetaga msaada mahali anatakaga aabudiwe ama akuwe akisifiwa each and every time.
Ndio sasa. Each and every time.
Ndio afanyage akiendelea kuleta msaada.
Ndio sasa.
Unajua usipofanya kenye huyo jamaa anadai atacut off ile msaada.
Ata cut off, ata cut off. Na nakwambia kila siku nakwambianga umaskini ni adui.
True.
So una imagine hiyo chuo, yani wewe mtoi kama mtoi una otherwise inabidi worship idol.
True.
Hata niliona hiyo vida, hata mimi mwenyewe nilisikia tu kulia.
Manzee.
Juu naangalia mtoi anakosa. Unajua hivyo. Na pia mtoi hakuchagua hiyo life anataka kuishi.
Kweli.
Lakini sasa juu ya msaada mtoi ana otherwise.
Kweli.
Juu ya kitu ameambiwa na nafaa. Na nafaa. Alafu pia ni mtoi pia, mtoi mdogo pia.
Na unajua ukiwa mtoi pale hivyo kwa chuo, labda umeona kuna majority wameingia na wewe labda umejitenga, hutaki kufanya kitu kaa hiyo.
Mjitenga.
Alafu unaona wale wenye walifanya hiyo stuff wanazawadiwa ama hizo msaada zinawaendea na wewe unalengwa.
Zinawaendea.
Unajua wewe pande yako utaona yenyewe itabidi nimeingia ndo nipate ile stuff.
Ndio sasa.
Unapata hata home sometimes wazazi hawezi raise zile vitu zinatakikana chuo, unaona? So inabaki yenyewe pia umeingia, lakini si idea fiti.
Zinatakikana chuo. Si idea fiti. Unajua mtu pale akilelewa, kama mimi nimelelewa kwa Ukristo na mimi najua kanisa yangu hadi up to date. Niko na kanisa yangu muenda hadi leo.
Yeah.
So hii ni kanisa nimelelewa ni kwanza mtoi hadi sasa nikakuwa mtu mbigi.
True.
So unapataga mtoi pia ni the same pia.
Yeah. Yeah.
So unapata kila mtoi pale kuna kanisa na anashiriki kila Sunday. Alafu sasa wewe kama mtoi hata wewe ufurahii, lakini juu una otherwise inabidi juu umeworship idols. Lakini pia ni kitu tunapenda hapa Kenya pia. Apart from hata watu kuworship hizo ma idol, pia kuforce kuworship ma idol, unapatanga sisi kama wa Kenya tukiletwanga vitu tunanga sei, au sio?
True.
Tunapatanga hizi sana sana hizi manini za shule za NGOs. Za NGOs.
Zikileta vitu.
Na zikiletanga vitu. Hata mimi nilisoma shule fulani ya NGOs kitambo ni kwa primary. Na iko nafika mahali penye saa hadi wazungu wanakam. Hadi shule hadi sasa class hamwendi class.
Kweli.
Hiyo wiki mzima tu ninyi tu na wazungu, ni kucheza tu na wazungu. Juu sasa wenye wamekuja, wenye masponsor wamekuja. Sasa lazima mpatie attention.
True.
Sasa wewe kama mwanafunzi upate ile the right yako education.
Kweli.
Wewe sasa juu wazungu wamekam, sasa shughuli yote inafanyika ni ya wazungu.
Ni hao dao.
Ya wazungu. Hiyo masaa hata shule haziendelei. Walimu wakuji daro. Na sasa juu wazungu wako area sasa wanataka kuonekana.
Wanataka kuona activities zote zifanyika.
Zinafanyika.
Hiyo ndio ile matime unapataga wanafunzi wamekuwa wakitrain hizi madrama, music festival, unaona?
Kufurahisha mzungu.
Lakini ikuwagi idea fiti ati wewe sasa juu umeletea msee, umekuja kusaidia msee, unataka afanye kitu ingine.
Afanya kitu ingine.
Wewe ukisha unaambiwaga mkono wa right ikitoa, mkono wa left ifai kujua kitu kaa hiyo.
Haifai kujua.
Kwa hivyo sasa unajua ukikuja na msaada unadai mtu afanye kitu ingine mbaya maybe ndio endelee kumsupport, ni mbaya.
Endelea kumsupport. Lakini si hata wao peke yao, unaangalia hadi waheshimiwa na wana hiyo tabia fulani.
Wanakuwaga na hiyo tabia.
Ukishasaidia mtu utaka kusifiwa, unaitwa mbunge mwesh. Yaani kila mtu anakuona na kuabudu.
Jo.
Wewe badala usaidie mtu basi aendelee. Wewe unatakaga tu yani akikam, yeye ukikuja tu unataka tu jamaa wa kuabudu. For example, unaona hata hizi for example huku kwetu Ocha huku, unapata kuna watu wenye kuna madoo. Lakini unapata huyu jamaa hawezi chukua hata kijana fulani ampeleke kwa hiyo shughuli anadu.
Kweli.
Unapata yeye anatakanga the moment amekuja pale Ocha, kila mtu anakuja kumuona.
Kumuona.
Yani mnamwabudu. Akiwa area, yani akiwa area sasa kila mtu anakuja, kiongozi tufanye namna gani, tufanye namna gani.
Kweli.
Sababu hata mtu achukue mtu amwambie ni aje, acha nimweke kwa shughuli fulani, ndakuwe kama mimi. Lakini unaona yeye fanya shughuli kama hiyo.
Kweli. Lakini unajua Pinches, kitu iko ni hapa nje hakunaga kitu ya free.
Kuna kitu ya free.
Hakunaga kitu ya free. Ukiona kama kuna msee ameleta msaada mahali na ndiye akupee, lazima ufanye kitu ingine fulani. Ujue hiyo kitu yenye unafai kufanya ndio inamprovidea zile vitu anakuletea.
Anakuletea.
Unaona? So for example kama saa huyu jamaa hawa ndio wenye walikuja kuleta msaada na wanataka hawa wanafunzi wakiworship hizo ma gods wao. Unaona pale hivyo kwao mahali ametoka itakuwa ni kama at least ameingiza wale watu kwa hiyo cult. Unaona? Na pande yake pia anachezewa.
Anachezewa pia.
So unaona kitu kama hiyo man,
A million of clip mimi nasikufurahia.
ilikuwa uchungu sana.
Ilikuwa clip ingine uchungu sana, lakini pia kama gava pia imefail. Unajua hivyo. Kwa vitu zingine kama food, gava inafaa ina provide watu hii food kwa kila chuo.
Tuachie mambo mingi ya ukoloni. Unajua ni kama bado tuko ukoloni.
Gava yetu pinche zimefail sababu hata simuona hapo juzi juzi wanajeshi hata wakuwa wanapata food. Sembuse sasa wanafunzi kama wanajeshi ni watu wenye hao ndo na control nchi.
Wanafunzi.
Na hebu niambie wamekosa food sasa wanafunzi je?
Wanafunzi je? Alafu unajua pia ni shule za private schools pia.
Manze, eh.
Lakini gava pia inafaa kuangalia pia masuala ya shule private schools. Juu shule private inakuwa na hizo mavisanga mingi.
Kweli.
Unajua shule public wanakuwa wameshughulikiwa, kama hii program mpya imetokea Sakaja, Tap to It.
Yeah, tap to it.
Unapata watu wanakula kwa hiyo system. Lakini sasa si watu wote wanakula kwa hiyo system.
Kweli.
Kuna watu wengine wako private pale wamewachwa nyuma. Sasa unapata shule imekosa option. Inabidi jo mundi ya step in kwa chuo asaidie watu hii kwa food, alafu watu wanaabudu miungu.
Wanaabudu miungu.
So kama sasa country mimi nimeona ni kama hapo tumefail.
Tuna fail man.
As a nation tunafail. Lakini pia wewe kama mzazi usikie riba kama huyo mtu wako ana worship idol.
Siwezi kubali kitu kama hiyo sababu huu mtoto hata kwanza yeye mwenyewe mnamforce. Juu hebu niambie Pinches, wewe ukiwa pale hivyo kaa we mzazi unasikia mtoto wako anaabudu gods na wewe mwenyewe ni Mkristo.
Na wewe ni Mkristo.
Hauwezi sikia fiti. Alafu to make the matter worse, unajua mtoi pia unamforce afanye kenye hajafundishwa Unaona?
Hajafundishwa pia. Lakini unajua wewe kama mzazi wewe unatapuma unataka msaada. Hapo ni tricky by the way.
Lakini vile umesema tu, unajua umaskini ni adui.
Ni adui, ni adui.
Ni adui. Unajua umaskini inaweza kufanya ufanye anything
Ndio sasa.
in the sake of kupata ile kitu hukuwa nayo. Unaona?
Ndio sasa.
Lazima tu utajipa ufanye kitu yote yenye huyo jamaa anadai.
Anadai, lakini vitu mingi kusaidia msee ifai kuja na condition mingi. Hiyo ni kaa useme ni ukoloni, ni kama mtu amekwambia fanya na lazima.
No.
Unajua help ifai kuwa ni kitu help, okay, help unafaa kusaidia msee, ni unafaa kusaidia msee. Wewe tenda wema nenda za Nenda wewe tenda wema nenda zako.
Na roho yako. True.
Usikuje si shukrani nini, unakuja na macondition mingi, unataka kuabudiwa, unaona?
Kulipia.
Lakini pia tukiangalia pia riba pia watu kusaidia pia unapata hata unafanya kazi huko majuu. Ukienda kufanya kazi sasa, ukienda kufanya kazi Qatar, wewe kama Mkenya ama wewe kama Mwafrika. Ukifika pale unapata unanyanyaswa. Unaona? Juu jamaa anakuangalia wanaona kama wewe si mtu wao.
Kweli.
Sasa juu wewe unataka kuvumilia nao, juu wewe unataka do.
Do.
Wanakufanyia shit yote huko yenye wanaweza.
Jo.
Juu unataka ganji.
Wanataka na hiyo ni mbaya.
Ina ni mbaya.
Maskini manze.
Hiyo ni maskini manze.
Sisi kama nchi, lakini unajua hawa si unaona hawa watu wenye wakoga huku juu. Unajua wanachukuliaga Africans ni kama kikaragosi.
Vikaragosi.
Vikaragosi unaona? Juu wanaona tu wenyewe hii kitu nikipeleka pale huyu jamaa atafanya kitu nataka.
Atafanya kitu nataka.
Na Africans pia manze, unajua African by the way ndo si ndo tuna control hii world. Juu ukiangalia sahi hata sahi mimi naona gani kama haifai tukue tunaitisha msaada kwa jamaa wengine.
Kutoka nje.
Juu hata kama ni gold tuko nazo, minerals zote tuko nazo.
Tuko nazo.
Haya, mimea zote hizi zenye zina provide fruits nini nini ziko Afrika. Kwa hivyo unapataga Afrika ndo huwa ina, in fact hata si ndo tunafaingi tunapeana msaada.
Sisi ndio tunapenda msaada.
Si ndio? Nile kutumia hizo stuff tuko nazo ndo hatujui fiti.
Unajua ndio
Unaona?
Unajua Afrika wako rich in resources.
True.
Alafu pia Afrika pia land yao pia iko fertile.
Sana.
So ni watu wenye tukisoma tu farm sisi kama Afrika na tu unite na tuseme enough is enough. Tumenyanyaswa sana na wazungu, tunaweza enda mbali.
Tunaweza enda mbali.
Jua niambie a country yenye inaraniwa na ma investors wa kutoka nje. Juu kila kampuni ni watu wa nje.
True.
Sisi hatuna kampuni zetu.
Kweli.
Hakuna kampuni atembea hapa, wewe niambie kampuni gani hapa ina wenye ni ya Kenya inauniwa.
Hakuna kampuni mingi ni za Wahindi.
Hata kama ni ya Kenya utapata mwindi bado ako ndani kwa shares pia, unaona pia.
Kweli.
So ni shughuli tunaweza jifanyia sisi kama Wakenya. Lakini ile tu tumekaa tu uzembe na corruption pia inatumaliza.
But I think Pinches ikishafika mahali mtu anataka ufanye kitu fulani mbaya ndo akusaidie, it's high time by the sisi kama Africans tusimame.
Tusimame na tu unite.
Watu wajitokeze. Unajua hapa nje kuna watu wako na brain, watu wako na knowledge.
Watu wako na knowledge hapa.
Unaona? Watu wajitokeze, iko hivi, tufanyeni hivi na hivi. Uko na nini fulani? Mi niko na akili. Tufanye hivi na hivi ndo tusikuwe tukiitisha msaada huko.
Msaada kutoka nje.
Si ndio? Manze.
The more tunaitisha msaada na the more pia tunachukua ma loan pia kwa country zingine pia.
Tunaumizwa. True. Yeah.
Hatuna say.
Hatuna say.
Hatuna say. Unajua sasa hata China wakiamua ni aje wewe, tunakuja kuchukua SGR yetu.
Watachukua.
Watachukua.
Ama hata ile mafuta ya Turkana.
Ile sio ilishaenda kadunga hadi hema huko.
Ando na manufacture anafanya kila kitu. Na mafuta yenyewe ni yenyu.
Mafuta ni
Mafuta nayo ni yenyu, lakini hao ndo wanashughulikia kila kitu.
Kweli.
So kama country tunafaa, watu wanafaa kuunite kama nchi, kama nation, African nation moja.
True.
Ye tusoma fan mambo mingi za msaada. Ni msaada inafanya tunakaa njaa sana.
True.
Na umaskini inatuzidi. Au sio? So
I think tunafai kuwa na malida kama wale wakina Muammar Gaddafi, wale wenye walikuwa wanataka kuunite Afrika mzima.
Afrika mzima.
Ndio?
Haifai kuwa tunategemea ati country ingine ikam itupatie food.
True.
Na si wenyewe tuko na uwezo wa kutengeneza food zetu. Kwani si nini hatuna? Kama bado tuna import hadi fertilizer kutoka nje.
Kuna everything. True.
Hatujimekia zetu. So si kama Wakenya tunafaa kusoma Farm.
Farm. Tunafai kusimama.
And I wish tungekuwa na president wengine, president wa maana.
Mwenye ana reason, mwenye anaweza come up na shikanishe Afrika mzima, si ndio?
Namaliza mambo na poverty. Juu poverty inatumaliza sisi kama Wakenya, poverty na corruption.
True.
Au sio?
Yeah man. So unaweza ambiaje majamaa pale maybe tuki
Mimi nasema majamaa pale siku zote weka Mungu mbele manze. Alafu pia wewe kama unataka kusaidia msee, si lazima ati ya kuabudu ndio mpatie msaada.
True that.
We mkono ya left ufai kujua mkono ya right kitu tumetoa.
Kweli.
Au sio?
Yeah.
Wewe saidia tu mtu, wewe tenda wema nenda zako. Usikuja na condition mingi ati lazima ufanye kitu fulani ndio usaidiwe, ndio usaidie msee.
Kweli.
Wewe saidia tu mtu venye unaweza. Alafu pia wewe wa kusaidiwa pia. Wewe pia kubali kusaidiwa pia. Unaona pia. Lakini pia ukiona pia ni kama ukisaidiwa kuna condition mingi.
Wewe funga shughuli.
Chorea tu, wewe funga tu shughuli. Au sio?
Manze. Yeah man. So kwa street pale manze, oh, vile mu sema tu daily. Do the right thing at the right place manze. Usiache mtu akutumie vibando ukuje kunotice uko mahali pabaya. Si ndio? Siku zote nakoga ni kujikaza ndio usiaitaka usiifika mahali unataka usaidizi kwa msee. Juu once ule jamaa atakuwa na kupatia usaidizi, we jua atakuwa na kutumia kwa njia nyingine, si ndio?
Kwa njia nyingine.
Ushaona wale wasee wengine mtu anakusaidia bala aseme tu wenyewe mimi nimekuboost, lakini anataka by the time utakuwa anakuambia wewe nakusaidia lakini utarudisha, si ndio?
Ndio sasa.
Watu kaa ukua.
Wao kuwa.
So huyu jamaa anakusaidia but ujue utarudisha, na ukirudisha lazima urudishe na interest juu.
Lazima urudishe na interest juu.
Manze vile si usema tu youth for youth.
Youth for youth.
Youth for youth. Ukishaamua kuokolea msee, we muokolee na roho yako fully.
Fully. Au sio?
Fully, si ndio? Na vile tunasema tu mkono ya right ikitoa manze, mkono ya left isiwe itaka kujua.
kujua. Alafu siku zote watu waendelee kuinuana, watu waendelee kujengana.
True that.
Ukiona shughuli mahali imetokea, chapia bro yako. Au sio?
Yeah man.
Yeah, so until next time.
Jah bless.
Jah bless.
Alafu kabla bado tujamalizia, kuna namba tunaachaga hapo hivyo chini manze. Ukiwatch video unasikia una feel video zetu zinakubamba manze, unaweza piga support hapo hivyo, si ndio?
Au sio? Support muhimu.
Alafu subscription bado ni kitu ya muhimu zaidi.
Zaidi.
Yeah man, ndio tukipost video unapata notification.
Au sio?
Yeah man. Jah bless.
Jah bless.